Hello, hello, Mungu awabariki sana, Mungu awatendee mema sana. Kwa wakati mwingine tuko hapa na tunakwenda katika somo letu ambalo wakati wote limekuwa somo la baraka, somo linalosema vifungo katika ndoto. Naitwa Prophet Yohana Mwanisenga ama Prophet John, nikiwa na
Yeah. Ayubu Mwanisenga, ukipenda uniite mwimbaji Ayubu Mwanisenga.
Naam. Mungu awabariki sana na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya somo ambalo limekuwa la baraka na tumepokea shuhuda nyingi sana.
Yes. Ndio. Kweli.
Ni vizuri kwa dakika kama mbili tuelezee shuhuda angalau mbili ambazo tumepokea.
Yes.
Tuna shuhuda nyingi sana, lakini tumepokea shuhuda nyingi, lakini tutaweza kuelezea mambo machache kwamba tumeona Mungu akitenda, tumeona Mungu anatenda.
Ndio.
Wako watu sasa wanaanza kurudisha majibu kwamba Mungu anatenda. Kuna mama mmoja yuko nafikiri ni Saudi Arabia, alikuwa anaumwa mgongo, nafikiri hata sasa atakuwa anatazama kwenye kipindi. Alikuwa anaumwa mgongo na tumemuombea na Mungu amemponya na ametutumia message kwamba anamshukuru Mungu amepona.
Amen. Amepona. Yeah.
Lakini tunaye mama mwingine pia alikuwa anaumwa miguu na mikono, yani ilikuwa hawezi kusimama hata masaa mawili, hata masaa mawili, hata lisali moja hawezi kusimama, lakini tulimuombea na anasema kwa mara ya kwanza amefanya kazi ya kusimama masaa 4 na masaa 8 na akifanya kazi, na aliposimama yale masaa 8 akifanya kazi alisema sijui kama leo nitalala kwa sababu nikifanyaga hivi ninaumwa sana, lakini alilala salama na mpaka ametutumia ujumbe kwamba Mungu amemfungua miguu na mikono haiumi tena.
Yes. Yeah. Ndio. Tena.
Lakini leo pia tumepokea ujumbe mwingine kutoka kwa dada mmoja ambaye mume wake alikuwa amemkimbia. Nafikiri umeusikiza ule ujumbe mpaka ukawa unacheka.
Kabisa.
Vipi, nini ulifeel mpaka ukajisikia kucheka na kufurahi sana? Niliona furaha ya moyo wako wakati tuna usikiliza ule ujumbe wa ile voice note ya WhatsApp kwa huyu dada ambaye mume wake alikuwa amemkimbia siku nyingi na mume wake amerudi kupitia maombi na kupitia hivi vipindi vinavyoendelea na maombi yanayoendelea hapa, mume wake amerudi.
Ndio. Mimi nilijisikia vizuri kwa sababu yule dada amekuwa akitusumbua sana. Na kitu ambacho Mungu amemjalia ni ule moyo wa subira na kuamini kwamba kupitia sisi jambo lake linaweza kufaulu tukilipeleka mbele za Mungu.
Yes. Ndio.
So amekuwa akitutafuta muda mrefu, amekuwa akitutafuta kwa juhudi zote, kupiga simu, kututumia ujumbe. Kuna wakati anapiga simu zinakuwa hazipokelewi, anatuma meseji hazijibiwi.
Ndio.
Lakini baadaye tukaona swala lake ni serious sana. Na sio kwamba eti simu hazipokelewi kwa sababu eti ni makusudi tunaamua tu kulenga mtu kwamba tusimpokelelee ama tusimjibu meseji. Ni vile mahitaji ya watu yanakuwa ni mengi sana na message ni nyingi sana.
Ni mengi na message ni nyingi.
So inabidi wakati wa unatenga muda wakati wa kujibu meseji na wakati wa kupokea simu za watu.
Ya.
Lakini nafikiri kwamba wakati wa Mungu ndio sahihi.
Kabisa, wakati wa Mungu ndio sahihi.
Wakati wa Mungu ulifika kwake. Anaposema ni kwamba walikuwa kuna ugomvi fulani kati yake yeye na mume wake.
Yeah. Ndio.
Mume wake nafikiri alikuwa amechukuliwa na mtu mwingine pasipo sababu.
Na mwanamke mwingine.
Kiufupi ni kwamba ukimwangalia dada mwenyewe ni mrembo.
Ni mzuri na ni mrembo.
Sasa unajiuliza huyu mwanaume ameacha nini kwa huyu na anaenda kule kutafuta nini? Okay, kwa sababu ni mambo ya kifamilia na ni ndoa, unabaki kusema maybe hatujui kinachoendelea katikati yao.
Kinachoendelea. Ndio.
Na wakati mwingi unaweza ukasema huyu ana tatizo, kumbe yule ndo ana tatizo.
Ndio.
So mambo ya kifamilia sana huwa hatuyaingilili, lakini tunajaribu kuangalia kwamba ule ule upendo ambao ulimfuata mwenzako ukamwambia ninakupenda kuliko wanawake wote, na yeye akasema ninakupenda kuliko wanaume wote, inakuwaje unakatika?
Ndio. Penda. Ndio.
Ni nini kimeingilia katikati?
Ndio.
Hapo ndio tunakumbuka neno moja likisema, mpanzi alipanda mbegu, mbegu njema.
Alipanda mbegu njema.
Ndio pale unasikia sweetheart, unasikia honey, unasikia my sweet potato.
Honey, my love,
Kwa sababu tayari mbegu njema imepandwa katikati ya upendo wa mwanaume na mwanamke.
Imepandwa kwenye moyo wa huyu. Naam. Naam, naam, naam.
So ghafla unakuta huyo huyo baby sweet anageuka kuwa ng'ombe, anageuka kuwa mbwa, anageuka kuwa paka wa blue.
Ndio. Kuwa kenge.
Hapo hapo kama watumishi wa Mungu, sorry kidogo, sorry kidogo.
Ndio, ndio, ndio. Naam, naam, naam. Ehe.
Hapo kama watumishi wa Mungu unaweza ukamwambia mzee kwamba tanini, unaweza hapo ndo kama watumishi wa Mungu, sorry sorry sorry, watumishi wa Bwana.
Ndio. Naam, naam. Naam, naam.
Kuna simu ilikuwa inapigwa ni ya maana, sasa imebidi nipeane ndo ya.
Kabisa, kabisa.
Kama watumishi wa Mungu, kama watumishi wa Mungu, hapo ndio unagundua kwamba kuna kitu ambacho kipo katikati ya haya mahusiano, kimesimama katikati ya hii ndoa.
Ndio. Ya. Kabisa, kabisa, kabisa. Kabisa, kabisa. Ni kweli, ni kweli.
Kwa nini hao watu walikuwa wanapendana mwanzoni?
Kwa nini upendo ulikuwa mkubwa?
Baba, kitu ambacho mimi ninakifikiria, usifikirie ni jambo dogo mtu kuchukua mahali kwenda kumlipia mtu.
Ehe. Kwenda kumlipia mtu. Sawa, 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 sawa.
Anamlipia mahali, wanafunga ndoa, wanafanya harusi kubwa sana, na walikuwa wanaitana majina mazuri, wanapendana, upendo unashamili, watu wanapigana masurprise, mara gari, mara hiki, mara kile, mara kile.
Ehe. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ehe. Ehe. Mhm, mhm, mhm.
Ghafla upendo unapotea.
Ndio, ndio, ndio.
Ndio pale pale tunasema, tunarudi kwenye lile andiko, mpanzi alipanda mbegu njema, na alipoenda kulala usiku, wakati amelala, adui akaja akapanda magugu.
Panda. Yes. Ndio, ndio, ndio.
Magugu ni mbegu mbaya inayoota watu ambao wamelima mpunga.
Sawa, sawa.
Sisi kwetu tunaita mpunga, Watanzania tunaita mpunga ambao ni mchele.
Wanajua.
Kenya wanasema mchele. So katika mashamba unapokuwa umelima mchele, kuna majani fulani huwa yanamea katikati ya mchele.
Ndio, ndio, ndio.
Alafu ukienda baharini pia hayo magugu huwa yanamea hata juu ya maji.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Sasa wakati yamelala mpanzi, Biblia inasema adui akaja akapanda magugu.
Kaja. Ya, ndio, ndio, ndio.
So yule mpanzi mwenye shamba alipokuja, anaangalia, anakuta magugu yanafanana na ngano.
Mhm. Na ngano, ndio, ndio.
Haelewi ngano ni ipi, magugu ni yapi.
Mhm. Na magugu ni yapi? Sawa, sawa.
Hapo ndiyo kwenye shida. Watu wanakorogana, watu wanachanganyana, magomvi yanatokea kwa sababu adui ameingilia katikati.
Watu wanakorogana, sawa sawa. Watu wanachanganyana. Mhm. Naam, naam.
Na ni nani wa kuyafunua haya?
Mhm.
Ni sisi watumishi wa Mungu ambao tumetumwa na Mungu kwa ajili ya kuweza kukufunulia kwamba vifungo vinaanzia wapi.
Yes, yes. Naam, naam. Ndio, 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 ndio.
Vifungo vinaanzia katika ndoto. Communication na Mungu inaanzia katika maono.
Naam. Katika maono, ndio, ndio, sawa sawa.
Umeelewa? Katika maono vitu vyote vinafanyika, viwe vyema viwe vibaya, vinafanyika kupitia ulimwengu wa roho.
Kupitia ulimwengu wa roho, sawa sawa.
Hata Mungu mwenyewe anawasiliana na sisi kupitia ulimwengu wa roho. Ndiyo maana tumekuja na somo linaitwa vifungo katika ndoto, ili wale watu ambao waliota ndoto hawakujua maana zao, tunapowafunulia ndipo hapo anakumbuka, kumbe haya mambo yangu yameyumba kwa sababu ya kitu fulani niliwahi kukiona kwenye maono.
Katika ndoto. Mhm. Ndio, ndio. Naam, naam. Kabisa, kabisa, kabisa.
Na kuna watu utawasikia wanasema okay, kuna watu pia nabii wana vipawa vya kuota ndoto kabisa.
Ndio. Ndio, ndio. Sawa sawa, ni kweli, ni kweli.
Mtu anasema mimi nikiota jambo lazima litokee, lakini unakuta siku ameota kuhusiana na maisha yake hajaifuatilia ndoto.
Linatokea ya. Ndio, ndio, ndio.
Lakini siku aliota babu yake anakufa, aliiwaza ndoto na jambo likatokea.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Lakini wakati jambo ameota kuhusiana na maisha yake ya kawaida anaipuuzia.
Ndio. Ndio, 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 ndio.
Ni kwa sababu watu hawajajua nini maana ya maono.
Ni kweli, ni kweli.
So kitu ninachotaka kukwambia ni kwamba Mungu akupe neema ya kutuelewa na Mungu akufungue upate kutusikiliza.
Naam, naam. Sawa, ni kweli. Kabisa, kabisa. Amen, amen, amen.
Ninajua watu wako na mambo mengi, ninajua watu wako busy, wengine wanafanya kazi 24/7, hawana time ya kupumzika.
Yes. Kabisa, kabisa.
Lakini ninaomba tu, kama unahisi kuna mahali kuna point imekugusa, Unaweza kutafuta muda wako.
Naam, naam.
Uzuri wa YouTube ni kwamba vitu vinarekodiwa, vinatupwa hapo.
Vipo.
Anytime unaweza kukikuta kitu na ukakisikiliza.
Sawa sawa.
So chukua muda wako hata kama ni mchache kutusikiliza kuhusiana na hili somo katika ndoto.
Amen, amen. Amen.
So yule dada, tunarudi kwenye ushuhuda sasa. Nimeongea mambo mengi.
Ndio.
Tunarudi kwenye ushuhuda kwamba dada walikuwa wanapendana vizuri na bwana wake.
Sawa sawa. Naam.
Ukimwangalia dada kabisa, yani ni mrembo, ana sifa zote za kuitwa mrembo.
Ni mrembo, ana shape, kila kitu anacho.
Umeshageti? Lakini nini kimefanyika? Adui ameingia katikati ya mahusiano, wakapishana na mume wake. Mume wake akaanza kumuona ni wa kawaida. Mume wake wakafukuzana, wakagombana. Mwisho wa siku dada akabaki peke yake, na yule ndugu yetu yeye akubaki peke yake, akazama kwa mtu mwingine, akaishi huko.
Ndio, Naam, naam.
Sasa dada wa watu amebaki anateseka na anampenda mwanaume, afanyaje?
Naam. Anampenda mume wake.
Mungu akubariki sana dada, kwa sababu ya upendo, pia kuvumilia kwamba mume wako ukahisi kwamba kuna jambo limefanyika la kiroho ambalo si la kawaida, ukaona hapana, huyu mwanaume wangu anahitaji maombi, kwa sababu angekuwa mtu mwingine ange give up akasema potelea popote, mi mwenyewe ni mzuri, narudi soko.
Ya. Kabisa kabisa. Kweli kweli kweli.
Na unarudi soko unafanikiwa. Lakini je, ni mpango wa Mungu wewe kurudi soko, ama yule Mungu ambaye alikupatia ndiyo mpango wa Mungu?
Kabisa kabisa. Ndio ndio ndio. Ndio ndio.
Kwa hiyo Mungu akubariki sana.
Amen.
Dada yetu ametupigia simu, no, amewasiliana na sisi kwa audio, ametuma voice note, ametuambia wamerudiana na mume wake, na mume wake kwa sababu yuko mbali amemwambia ampatie siku mbili tu, nafikiri siku ngapi, ajiprepare kurudi kutoka Misri kuja Kanani.
Kwa ametuma voice note. Naam, naam. Naam, naam. Ya kujipanga kurudi. Yes. Haleluya, haleluya.
Haleluya!
Muujiza umefanyika.
Umeelewa? Yaani kwamba malaika wa Bwana anaingilia katikati ya kesi yako, anaenda kuchokonoa kule kwenye mapenzi ya nani, ya mkataba, sijui mapenzi ya udanganyifu, ya uchawi.
Yes, yes, yes. Kule ya mkataba, mapenzi ya uchawi. Yani wamemloga mwanaume asimpende mke wake.
Wamemloga asimpende mke wake.
Sasa yule mwanamke amemkalisha mume wa mtu kwa sababu ya dawa, kwa sababu ya uchawi.
Yes. Na alisema before, wakati unaendelea, alisema kwamba yule mwanamke amekuwa akiapia kwa huyu dada, akimtambia, si tunasema kutamba mbele yake, kujiproud mbele yake kwamba we utaniambia nini, yule ni wangu, nilishamkamata.
Yeah. Kweli, yeah, of course. Kutamba mbele yake. Utaniambia nini?
Lakini Mungu na yeye ni nani? Mungu sio Asumani, Mungu sio Mashaka, Mungu sio nani, sio Lupakisio.
Mungu sio Asumani wala sio Azneli. Kabisa kabisa. Ya, ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu.
Oh my God. So endelea mtumishi wa Bwana.
Ubarikiwe sana. Kwa kweli Mungu anafanya mambo makubwa. Just imagine huyu mtu tumeanza program naye ya maombi siku chache na ndoa yake imerudi.
Yeah. Yes.
Amini tu na wewe ndoa yako itarudi.
Itarudi.
Amini na wewe mambo yako yatakuwa sawa.
Biashara itarudi.
Amini na wewe biashara yako itainuka.
Ndio.
Amini na wewe kwamba kazi utapata hata kama uko gafu na umepoteza kazi.
Ndio. Yes. Yes.
Huko huko amini Mungu anakuja kukusaidia.
Katika jina la Yesu.
Amini kabisa kwamba kibali cha Bwana kitakuja hapo ulipo na Mungu atakufungulia neema.
Katika jina la Yesu.
Na tukiwa tunaendelea na somo la vifungo katika ndoto, leo tutakuja na ushuhuda wa dada mmoja ambaye alifungwa na majini mahaba kwa sababu ya kuangalia pornography.
Yes. Yes. Yes.
Naam. Nimechokoza penyewe
Umechokoza penyewe kwa sababu hili ndio tatizo ambalo linasumbua watu wengi sana.
watu wengi sana.
Na ni tatizo watu wanafikiria ni kama vile tu michezo.
Na kama vile wanajifunza style.
Bana. Yaani wanafikiria ni kama vile mzungu alitengeneza kwa ajili ya kutusaidia.
Ndio.
Lakini kumbe mzungu alitengeneza akiwa na target ya kuharibu ulimwengu, kuleta usodoma ambao watu wataacha kufocus mambo ya Mungu, wataanza kufocus na chenye amekitengeneza mzungu.
Ndio. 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 Amekitengeneza, ndio.
Yes.
Unaona dada mmoja ambaye alifungwa na jini mahaba kwa kuangalia video za pornography. Na Unaona mwanzo wake ulikuwa hivi. Ni dada ambaye hapa Kenya wanamwitaje, kule Tanzania tunaita house girl.
Yes.
Dada wa kazi, Maid.
Anaitwa maid.
Unaona yule dada ambaye ni dada wa kazi alikuwa na bosi wake na anafanya kazi. Sasa kumbe yule dada bosi wake, mabosi zake walikuwa wakienda kazi, yeye anawasha TV, anaweka, alikuwa na CD amezitafuta kwenye library, ameziweka. Kwa hiyo anazificha kwenye begi lake. Mabosi wakienda anachukua ile CD anaweka kwenye TV, anaanza kuwatch picha na video za pornography. Akiwa ana watch alikuwa anajua kile anajifanyia. Nafikiri watu wakubwa mnajua.
Yeah.
Tunajaribu kutengeneza lugha ya mafumbo ili hata watoto wakiangalia wasielewe chochote, si ndio mtumishi wa Mungu?
Hawaelewi.
Ehe. Kwa hiyo akawa kuna namna ambavyo anajifanyia yeye mambo yake, kujipa furaha na kujipa raha pale pornography zinapoendelea kuplay kwenye TV.
Kwenye simu. Yeah, kwa TV.
Akaendelea hivyo kama miezi mitatu. Na mwisho wa siku baada ya hapo anasema, ni ushuhuda ambayo yeye mwenyewe anasema, nimemkuta huyu dada Iringa nikiwa ninahubiri kijiji kimoja.
Yeah.
Kumbuka ni kijijini, lakini shetani amepenyezea nini?
Huko huko wasi.
Uasi huko huko kijijini. Sasa anasema yule dada baada ya kuzoea kuangalia pornography na kujifanyia yeye mwenyewe furaha yake, na anafika mwisho akiwa anahisi kabisa vile vinavyofanyika na yeye viko vinafanyika. Anasema usiku mmoja aliota mwanaume wa Kiarabu. Mwanaume wa Kiarabu anakuja kwenye ndoto akamwambia hivi, dada, mbona unasumbuka sana? Mimi nipo kwa ajili yako na nimeona jinsi ambavyo unaangalia picha za pornography, unaangalia video, unajitesa bure.
Unajitesa bure. Mimi nipo.
Mimi nipo, nitakuridhisha, nitakushughulikia vilivyo na utafurahi na utakuwa na amani.
Nitakushughulikia.
Yule dada akaamka kwenye ndoto akajiuliza ni nini, lakini ghafla kukawa na connection na yule mwanaume kwenye ndoto, na moyo wa yule dada ukaanza kumpenda yule mwanaume wa kwenye ndoto sana. Akaanza kumpenda, anatamani aje, akikaa hivi anawaza atakuja saa ngapi. Kila kilala kwenye ndoto yule mwanaume anakuja kwenye ndoto anamwambia nimekuja. Sasa mwisho wa siku wakazoeana, wakaoana huko huko kwenye ndoto anavyosema, akapelekwa baharini wakafunga ndoa.
Yeah.
Nisikilize kwa makini. Anasema alivishwa pete tatu. Pete ya kwanza alivishwa kwenye kidole cha ndoa, pete ya pili alivishwa kwenye kidole gumba, pete ya tatu alivishwa kwenye kidole hiki. Akaambiwa hii pete ya kwenye kidole cha ndoa ndiyo italinda ndoa ya yule binti na yule kijana wa kwenye ndoto Mwarabu, ambaye huyo sasa tunamuita ni jini mahaba.
Yeah.
Na pete aliyovalishwa kwenye kidole gumba ilikuwa inaashiria kwamba mwanaume yeyote, unajua hiki ni kama kidole cha utawala, unaona, mwanaume yoyote atakaye mtaka huyu dada atakufa.
Yes. Yes.
Baba.
Atakufa mwanaume yoyote atakayemtaka huyu dada atakufa.
Na nimekumbuka na ushuhuda mwingine hapo hapo, kuna dada mmoja, samahani kwa ushuhuda wako lakini sitakutaja, lakini na sio kwa ubaya, lengo ni kuwajenga watu.
Ndio. Ni kuwajenga watu kwa sababu kuna watu wanapitia zaidi hata ya haya.
Kuna watu wanapitia zaidi ya hayo. Kuna huyu dada ambaye mwingine ni muombea, acha na huyu wa huu ushuhuda.
Ndio.
Anasema yeye ilifika mahali akilala na mwanaume, yule mwanaume kama alikuwa na kazi anafukuzwa na anafilisika.
Anafukuzwa na anafilisika kabisa kabisa.
Imefika wanaume kila akishamfungulia njia mwanaume akalala naye, yule mwanaume anafilisika, yule mwanaume hata na wengine wanakufa.
Na kuna wengine wanakufa.
Ndio nimekumbuka sasa, unaona vile vifungo ambavyo vinaweza vikamfunga mtu na akashindwa kufanikiwa. Sasa turudi kwenye ushuhuda. Huyu dada akaambiwa hii pete itakulinda we, mwanaume yoyote atakayekutaka wewe atakufa, hata kama mtafunga ndoa, mimi nitakuja kumuua.
Atakufa.
Nitakuja kumuua. Wakaweka mkataba. Kidole hiki anasema ukimnyoshea mtu hivi mkono, atakaye kukosea ataondoka ama atapatwa na mabalaa makubwa.
Anaenda.
Wakakubaliana mkataba wa kwenye ndoto. Mwisho wa siku yule dada ikawa imefika, kila inapofika saa 2 usingizi mkubwa unamjia, Na anaaga mabosi wake, hata kama alikuwa anakula anawaambia jamani, nasikia usingizi sana, lakini kumbe alikuwa anajua ule usingizi ni dalili ya mume wake wa kwenye ndoto anakuja.
Acha nikalale. Anakuja.
Siku moja anasema akiwa amekaa hivi na mabosi wake wanaangalia taarifa ya habari, anasema akashangaa yule mwanaume yuko kwenye mlango anamuita, anamuita. Yule dada akashtuka. Yule mwanaume akamwambia, akamnyoshea hichi kidole. Unajua mtu akiweka hivi, nafikiri unaelewa, anakuambia uwe silent, unaona, usiseme chochote.
Kwa maana usiseme
Kwa hiyo akamuonyesha ishara ya kwamba usiongee chochote na wasijue. Njoo. Yule binti akainuka kama msukule,
kama vile nani?
ghost.
Kama ghost. Yes.
Akainuka kama ghost. Kuinuka anaenda, wanamuuliza unaenda wapi? Anaambia anawafanyia tu hivi, anawafanyia tu hivi. Mwisho wa siku akasema huyu mausingizi yake anakuwaga na usingizi mbaya.
Anakuwaga na usingizi mbaya
Kumbe mume wake, spiritual husband, amekuja sasa, ameapia kwa sura ya kawaida.
kwa sura ya kawaida.
Mwisho wa siku sasa yule binti anaenda chumbani, kweli anamkuta ni mwanaume sasa, sio kwenye ndoto tena.
Ni wa kawaida tu.
Na akamwambia sasa, kuanzia leo nitakuwa ninakuja hivi hivi, sio tena kwenye ndoto, maana wewe ni mke wangu halali.
Hivi hivi.
Unaona, tulishaoana na tulishafunga ndoa, na hiyo pete ni ya kwangu, na kuanzia sasa nitakutoa hapa kwa mabosi zako, nitakupeleka mahali ambapo nitalipia nyumba mimi, na nyumba kubwa ya kifahari, na wewe sasa utakuwa unakaa hapo ili mimi niwe huru kuja hapo.
Tushaoana. Na hiyo pete ni ya kwangu. Kuja.
Ndipo yule dada akagundua kwamba haya mambo ni serious. Kama kitu nilichokuwa nakiona kwenye ndoto leo kimekuja, maana yake kuna kitu ambacho kipo.
Kimekuja.
Sasa yule dada, mambo yaliyomtokea yalikuwa ni makubwa sana, na kwa sababu yalikuwa ni makubwa na kipindi chetu ni kifupi, ninaomba tuishie hapa.
Yeah. Tutaendelea kesho.
Tutaendelea kesho kwenye kipindi, uone huyu dada mambo yaliyomkuta sio ya kawaida.
Yeah. Yes.
Mambo yaliyomkuta huyu dada, alijuta kwa nini alikuwa anaangalia pornography. Watu wa Mungu, kama unaangalia pornography, usiwahi kutarajia utukufu wa Mungu kukufikia.
Yes.
Usiwahi kutarajia milango ya Mungu kufunguka. Wengi mumefungwa kwa sababu ya kuangalia picha za pornography, video za pornography.
Kupitia hivyo.
Na wakati mwingine wengi mumeenda mbali mpaka mnaanza kujifanyia nyinyi wenyewe. Hicho ni kifungo ambacho shetani amekuconnect kwenye madhabahu ambazo ni ngumu kufanikiwa kuoa ama kuolewa ukiwa na michezo hiyo unayoifanya.
Ama kuolewa.
Hivyo vitu vimekuzuilia hata maombi, hata ukiombewa usiweze kufanikiwa. Mungu akusamehe, na ninaomba unipigie simu tuivunje hiyo laana na tuiondoe hiyo roho ya kutazama pornography, ya kufanya masturbation, ya kufanya vitu vya ovyo.
Yes.
Hiyo ndiyo inasababisha watu wawe lesbian, watu wawe gays, si ndivyo?
Yeah. Yeah. Ni hivyo.
Unaona? Unajua kinachoanza ni pale unapoanza kujitengenezea mwenyewe mazingira, ndipo shetani anaanza kukuonyesha sasa vitu tofauti na vile.
Mazingira tofauti ya.
Wengi wamekuwa lesbian kwa sababu ya kuangalia pornography. Wamekuwa gay kwa sababu ya kuangalia pornography. Hivi vitu vimefanya ufungwe kwenye maisha yako, hata baraka zako haziwezi kuonekana.
Yes.
Huwezi kufanikiwa, huwezi kubarikiwa, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba Mungu ni mtakatifu, na anasema mtakuwa watakatifu kama mimi Mungu nilivyo mtakatifu.
Yeah.
Ninaomba unipigie simu wewe ambaye unahisi kabisa umefungwa kwenye vifungo vya kuangalia pornography.
Yes.
Usiogope, mimi ni spiritual father ambaye niko na wisdom kubwa, niko na siri kubwa, siwezi kuongea popote, na hata ushuhuda siwezi kutoa.
Na. Yeah. Na siri.
Kuna mama ameniruhusu nitoe ushuhuda wake, lakini ameniambia nisimtaje jina. Nafikiri nitatoa. Ni ushuhuda wenye nguvu wa kuwajenga watu, lakini sitamtaja jina kama alivyosema, usinitaje jina, ila unaweza ukautumia ushuhuda wangu. Sasa nipigie simu, ninaomba mtumishi wa Mungu, mwimbaji wa kimataifa Ayubu Mwanisenga aweze kukutajia namba zangu za WhatsApp. Nipigie simu nikuombee, nikufungue hicho kifungo, na Mungu akubariki sana. Karibu baba.
Amen. Mungu awabariki sana. Nafikiri kwamba kwa dakika hizi ambazo Mungu ametupatia, mmeweza kutuelewa Kwamba tumetumwa kwa kiwango ambacho Mungu ametujalia tuje kuwasaidia kuhusiana na vifungo.
Yes. Naam.
Sasa bila kupoteza muda, ngoja nikutajie namba za Prophet ya WhatsApp number mahali popote ulipo.
WhatsApp number.
WhatsApp number ya Prophet utaweka plus 255 kwa sababu ni kodi ya Tanzania, plus 255 753 69 88 32.
Warudie tena.
Nitarudia. Utaweka plus 255 753 69 88 32.
Warudie tena kwa mara ya mwisho.
Nitarudia tena kwa mara ya mwisho. Kwa sababu ni kodi ya Tanzania utaweka plus 255 7 53
7 53 69 88 32.
69 88 32. Hiyo ni namba ambayo utampata Prophet kwa njia ya WhatsApp, na wale ambao wako Tanzania, I think tuitumie sana WhatsApp.
WhatsApp, yeah.
Tuma WhatsApp kwa sababu ana namba nyingi sana ambazo anazitumia, so zingine ni private, zingine ni hivyo.
Yes.
Kwa hiyo tumia hiyo namba kwa ajili ya WhatsApp kuwasiliana naye, tuma ujumbe wako hapo, tuma meseji yako hapo, tuma ushuhuda wako hapo na atakufikia, na Mungu wa mbinguni aweze kuwabariki.
Naam. Amen.
Lakini pia tuwakaribishe kwa kipindi kijacho na Mungu atawapatia neema.
Amen. Kipindi pia cha Tulikotoka kinaendelea.
Kinaendelea.
Kwa hiyo msiache kufuatilia, msifikiri tumekikatisha, no. Mungu awabariki. Muendelee kufuatilia vipindi vyote viwili, Vifungo katika Ndoto na kipindi cha Tulikotoka.
Yeah. Yes.
Mungu akubariki. Mshukuru Mungu, mtumishi wa Mungu, tunapomaliza.
Acha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mtakatifu, Mungu mwenye uweza, tunakushukuru Mungu kwa sababu ya neema yako kutupatia nafasi hii ya kuweza kuzungumza na watoto wako.
Yes. Yes, God. Katika jina la Yesu.
Lengo ni kuona mioyo inaponywa.
Yes.
Lengo ni kuona watu maisha yanabadilika.
Katika jina la Yesu.
Lengo ni kuona ndoa zinaponywa, ndoa zinakuwa imara.
Yes.
Maana shetani anajua kabisa ukimpiga mtumishi wa Mungu, ukimpiga mtu wa Mungu kwenye ndoa, ukimpiga na uchumi, lazima tu atayumba, atamwacha Mungu.
Katika jina la Yesu. Yes.
Na sisi Mungu umetutuma kama watumishi wako tuje kusimama na maisha ya watu ili kuona utukufu wako unadhihirika kupitia matatizo ya watu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Asante Bwana kwa sababu utawafikia kila mmoja mahali popote pale alipo.
Oh, Ramashaya.
Weka ulinzi Baba Mungu, ninakuomba wapatie time ya kuweza kufuatilia hiki kipindi.
Katika jina la Yesu. Yes.
Kwa sababu shetani ni muongo, anaweza kujua katika hili neno kuna uponyaji, akaona bora aweze kupeperusha muda wa watu ili waweze kufuatilia.
Yes. Katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu ninaomba Bwana ukaweze kuwapatia amani, ukaweze kuwapatia furaha, ukaweze kuwarudishia neema wale waliopoteza neema.
Asante Bwana.
Asante kwa kuwa Mungu utatujalia tena kupata neema ya kipindi kama hiki kingine, ili Mungu utukufu wako na kazi yako iweze kutusonga mbele.
Hallelujah, glory.
Kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Barikiwe sana.
Mungu awabariki sana. Bye bye.